Mheshimiwa Dan Oronda, incoming MCA Bukhayo North stroke Walati. Atashika simu yangu huyu, anajua namba yangu huyu.
Mhm.
Hata ataanza na mambo anko.
Hello.
Mheshimiwa Dan Oronda,
Yes sir, how are you?
jambo.
Sijambo kaka, wasemaje?
Hii inaitwa Roji Radio, nyumbani kwa burudani, na niko na mwenzangu hapa.
Asante, nashukuru.
Siku zote nakwenda kwa jina presenter Crazy the Sure Master, na huko ndani ya Roji Radio, Roji TV tukishirikiana pamoja.
Asante sana, nashukuru kakangu.
Naam.
Mheshimiwa, tunaweza zungumza?
Naam, tunaweza endeleza.
Uko hewani
Asante, nashukuru basi nyote.
na unasikilizwa na watu milioni 2 Kenya mzima.
Basi nashukuru, mimi nikiitwa Dan Oronda,
Yes.
Mhm.
mheshimiwa mtarajiwa kwa ile sehemu ambayo inaitwa Bukhayo North kwa Walati Ward,
Naam.
Ehe.
kwa sababu ya kuweza kukuza
Iko kaunti gani mheshimiwa? Unajua sisi wenyewe tuko settled Kakamega.
hiyo kaunti. Asante sana. Hiyo kaunti ya Busia,
Ehe.
Naam.
kaunti ya Busia, sub county ya Nambale
Yes.
Mhm.
na kanda ya Bukhayo North Walati.
Ehe.
Hapo ndio pale tunapatikana, ikiwa kwamba tunataka tulee watu wetu
Naam.
Ehe.
kwa misingi ambayo tunaona imedunishwa miaka nenda miaka rudi.
Aha.
Yes.
Sasa mimi kama Dan Oronda
Naam.
Dan Oronda.
nikiwa kwa safari hii ya kukomboa watu wetu na wodi yetu kwa ujumla,
Aha.
Yes.
kwa sababu ya kuwaletea maendeleo ambayo inafaa.
Naam.
Mheshimiwa,
Naam,
masaa kama haya si tunapigia mtu ambaye ni prominent.
asante, nashukuru.
Na sasa leo bahati imekuangukia wewe, tunataka utueleze wewe kama mheshimiwa, vijana umewapangia nini wewe kama incoming MCA pale Bukhayo North stroke Walati, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia?
Basi eneo hilo ambalo jinsi vile umetamka tu, vijana wetu wamesahaulika miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Kila wakati tunapokuwa pale tunaona wakidhoofika tu,
Ehe.
Mhm.
wameenda shule, wengine bado hata hawajafika kwenda shule ama walikwamia njiani, lakini hakuna yule kiongozi ambaye amewashika mkono kuwaendeleza.
Ehe. Naam.
Mhm.
Na mimi naja kama mkombozi kwao
Ehe.
Naam.
kwamba hao vijana ndio nguzo ya kesho,
Kweli kabisa.
Mhm.
wao ndio maisha ya kesho, sababu sisi twaenda tu mifupa ikidhoofika,
Mhm.
Mhm.
wakati mmoja wao ndio watakuwa viongozi wa miaka ijayo.
Mhm.
Ehe.
Sasa mimi kwanza, hiyo ndio kitu ambacho naweka mbele sana kwa mstari huu wa siasa yangu,
Mhm.
Aha.
nikiomba wananchi wetu wa sehemu hii yetu ya Bukhayo North Walati
Mm.
Mhm.
kwamba tu wasiangalie wanasiasa ambao wanakuja na ulimi utamu ama fedha kuu mno,
Mhm.
Mhm.
lakini waangalie kiongozi ambaye anafaa na analeta na anajali watu wetu, wazee, wa mama, watoto na vijana hasa mno.
Mm.
Naam. Na je, labda aha.
Na Oronda, Dan Oronda akiwa anaomba kwamba kwa heshima na kwa kunyenyekea,
Aha.
Mm.
Mhm.
yeye atatimiza hayo malengo ya kukuza vijana wetu
Ehe.
Mhm.
wapate ajira, wale ambao wanataka elimu ya juu wapate kuwa vile watasponsiwa,
Ehe.
Mhm.
Mm.
kuhifadhiwa, na pia vile vijana ambao labda wale wa shule za chekechea,
Mhm. Mm.
Mhm.
ile jinsi tutawaelimisha na kuwa support kwa ground ambapo labda wazazi wao hawawezi,
Mm.
Mhm.
na kuweka ratiba kamilifu ambayo itaweza kuinua watoto wetu kwa ujumla,
Mm.
Mm.
kuwajenga kuwa viongozi wa miaka ijayo.
Na labda tu niweze kukuuliza, je, una mpango upi kuhakikisha kwamba eneo lako limeweza kuistahiri ama kuimarika kwenye masuala na maji, miundo msingi?
Upande wa maji ni muhimu mno kwa afya ya binadamu,
Naam.
Mhm.
na vile jinsi tunaona sisi kwa ujumla tuoni kama kuna programu ya maji kule sehemu yetu hii ya nyumbani.
Mhm.
Mhm.
Mimi ni kwa wale viongozi ambao nimeshirikiana nao wa nje na wale viongozi ambao nimeshirikiana nao kwa county, mimi nitaletea programu ya kuwachimbia maji,
Mhm. Mm.
Naam.
Eh.
na hiyo maji itakuwa na piped treated na itaenezwa kwa kila sehemu ambazo ziko na government facilities,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
na pia kwa zile sehemu ambazo ni za kibinafsi kama nyumba za watu wetu na maboma,
Mhm.
Ehe.
Na
sababu tuna imani kwamba tukiwa na maji
Mm.
mhm.
basi uhai na afya ya watu wetu iko salama.
Na je, labda tu kwa faida ya msikilizaji, je, umeanza kampeni zako, si umeanza mapema ama tunasema kwamba nini? Si umeanza mapema kampeni mwaka wa 2027 iko mwaka huu uko mbali?
Anauliza ya kwamba kampeni ziko vipi?
Hmm?
Kampeni kwamba si mapema, lakini tena mapema ndio the best.
Aha. Aha.
Wanasema vijana wenyewe wanasema mapema ndo best.
Mm.
Mapema ndio best. Na hiyo kwa sababu sasa tukisema kwamba tuanze wakati ule mwingine, mnaposema kwamba ni mapema,
Naam.
Ehe.
basi mikakati ingine ambayo inafaa itakuwa imewekwa kwenye ratiba.
Ehe.
Mhm.
Ndio posa sasa tunataka tuanze safari wakati kama huu, ili tusikize pia mawaidha kutoka kwa wananchi wetu, wa vijana, wazee, wamama na wananchi kwa ujumla,
Eh. Mhm.
Mm.
Mm.
watuambie kwamba ni vipi tunaweza fanya wakati ujao ikiwa iko kamilifu.
Mm. Ehe.
Na labda tu kwa faida ya msikilizaji, unahakikisha kwamba ama unafanya mbinu ipi kuhakikisha kwamba ground ile watu wanakutambua?
Eti anauliza ya kwamba unatumia strategy gani ku make sure kwamba ground inakukubali ama ground inakutambua.
Naam.
Mimi nasema tu kwamba napenda kukaa na wananchi,
Mhm.
Mhm.
na moyoni mwangu naamini kwamba nilizaliwa kulea watu.
Mm.
Mhm.
Nilizaliwa kulea watu kwa sababu watu ndio nguzo na watu ndio maisha ya kesho.
Naam.
Mhm.
Mimi tu nikiwa kwamba niko peke yangu basi sifai, lakini nikiwa nakaa karibu na watu na kuwakuza
Mhm. Mm.
Mm.
ni heshima kuu mno.
Mhm.
Sasa mimi siwezi sema kwamba naweza sema kila jambo wakati huu vile jinsi nafanya
Mm.
Ehe.
kwa ajili ya pia viongozi ambao na mrengo wa ubishano nami, lakini
Mhm. Wa upinzani, mrengo wa upinzani.
yes.
Ehe.
So kwa hivyo nitasema tu kwamba wananchi wanatambua vile jinsi mimi nawaelekeza na vile jinsi nawasaidia.
Kwa kumalizia tu bwana kiongozi.
Ukienda kule kwenye kanda hilo,
Mhm.
Mm.
nauliza wananchi watakwambia Dan Oronda anafanya nini.
Naam, naam. Kwa kumalizia tu mheshimiwa bwana Muhesh.
Yes, thank you.
Umeanza kufanyia vijana kazi, pengine labda tu kwa faida ya msikilizaji, kuna wale vijana ambao umewashika mkono, wale wa mpira tournaments, wale wa kupelekwa kazi, kuna vijana ambao umeanza kusaidia tayari, kwa faida tu ya msikilizaji.
Kama tournaments.
Hizo programs niko nazo hivyo, hata juzi tu nikawanunulia vijana kanda hilo mipira
Aha.
Mm.
na kumake sure kwamba kila sehemu wako na mipira ambayo inachezwa wakifanya mazoezi,
Naam.
Kazi safi sana.
ili tuwajenge.
Mhm.
Mhm.
Sababu pia tukijenga vijana wetu kiskills, ndio pia watapata viongozi wa kesho.
Ah.
Upande wa pia kwa ajira, pia na wasapoti vijana wetu wale ambao wamefaulu kielimu na hata wale ambao wamepata kufaulu kikadri,
Aha.
Mm.
Mhm.
na wafanyia jinsi vile naweza jaribu kwa uwezo wangu kupitia kwa marafiki wangu ili wapata ajira, na hiyo ndio program ambayo pia wanafanya.
Naam.
Sababu naamini kwamba
Swali la mwisho mheshimiwa.
Yeah.
tukitoa naamini kwamba yes please.
Swali la mwisho. Kuna tetesi zinasema kwamba mheshimiwa anapoomba kura yake vizuri, anaongea na wananchi vizuri, lakini anapo maliza ama anapopata kiti chake, kushika simu ya mwananchi ni vigumu, kuongea haonekani.
Ngumu sana
Unafanyaje kuhakikisha kwamba wale wananchi wako wanakuamini?
Yeah.
kwa sababu mheshimiwa, kwa kuongezea tu, before tukupigie tulikuwa tumempigia Gad Ijaka, the sitting MCA,
Yes,
Mm.
na hajashika simu yetu.
asante. Asante. Mimi nasema kwamba
Mhm.
Mm.
mimi naheshimu viongozi ambao ni viongozi wetu,
Mhm.
Naam.
na kile naweza sema ni kwamba ukiwa wewe ni kiongozi
Mm.
Naam.
Eh.
na dosari hiyo kwamba huwezi kuwa na mawasiliano mufti na watu wako,
Mhm.
Mm.
basi wewe uko na shida kidogo.
Mhm.
Mm.
Mawasiliano yanafaa wawe ya mwafaka na kikamilifu kwa watu ambao unawakilisha ama unawasiliana na wao.
Mm.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sidhani kama wakati mmoja itafika kiwango cha wakati kwamba nitalenga simu ya watu wetu, watu kubwa ambao watakuwa wamenipea kazi, mamlaka ya kuwahudumia, mimi basi nitakuwa mnyonge wa hekima.
Mm. Mm.
Na nitakuwa na kiburi ambacho sistahili na siwezi, na naapa kwamba sifai kufanya hivyo. Hata hivyo tunapoongea sasa hivi,
Yes.
Mhm.
mimi ni kiongozi tangu tu, lakini sasa kwa wakati huu vile jinsi naomba kwenda kuongoza watu wetu kwa kanda hilo la Walati stroke Bukhayo North Ward, basi ni kuendelesha tu kipawa ambacho labda Mungu amenipa nihudumia watu wetu.
Naam. Mhm.
Shukran sana bwana Yes.
Sasa mimi siwezi sema kwamba nikirudia kwamba nitaweza kulenga simu za watu wetu, la hasha.
La hasha.
Mhm.
Naomba muweke kwa maktaba kwamba la hasha.
Anaitwa Mheshimiwa Dan Oronda.
Naam, mwenzangu Brian,
Huyu kabla tukate simu, Mheshimiwa
maoni ya mwisho kwa faida ya msikilizaji na mtu wa eneo la
G. Bukhayo North stroke Walati pale Nambale, pengine mawaidha yako tu ya mwisho Mheshimiwa Dan Oronda.
eh,
Asante sana kwa kunipa nafasi hii tena kuongea na kusikia kwa hewa.
naam.
Nataka kuwasihi tu watu wetu wa Bukhayo North stroke Walati na kanda pia la Nambale kwa ujumla
Naam.
Yes.
kwamba maendeleo huletwa na wananchi ambao ni viongozi watiifu na viongozi ambao wako na maono.
Yes.
Mhm.
Wakati huu ambapo IEBC imetangaza kusajiliwa kwa wapiga kura wa mwaka 2027,
Naam.
Yes.
basi ni kumaanisha safari hiyo imeanza.
Naam.
Mm.
Na wasihi tu wananchi wetu watukufu kwamba wajitoe na wajitoe kwa wingi mno.
Mhm.
Vijana ambao wamemaliza shule na hawana hawajajiandikisha kama wapiga kura,
Mhm.
Naam.
Ehe.
na wale wamama na wazee ambao walipoteza vitambulisho wa make sure wamepata vitambulisho na wameshika kura.
Mhm.
Mm.
Wale ambao wote bado hawajaamua vile jinsi uongozi bora huja,
Naam.
Mm.
ni wakati huu na wasihi kwa heshima wakuwe na kura uendapo mwaka wa 2027.
Mm.
Mhm.
Hapo tu ndio uchaguzi mwema utafanyika na kuchagua kiongozi anayefaa.
Mm.
La pili tu samahani, la pili tu naomba watu wetu wakuwe na heshima tu kwa kila mmoja.
Shukran sana mheshimiwa. Naam. Mhm.
Naam.
Wapinzani kwa hali yoyote ile, tafadhali heshima na utiifu na kunyenyekea ndio uongozi bora.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo nawasihi tu kwamba tushikane mikono na tuombeane, na kila jambo ukiweka Mungu mbele, basi naye kila safari itakuwa njema.
Yeah. Yes. Asanti sana Mheshimiwa the incoming MCA kutoka pale Bukhayo North stroke Walati, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Mheshimiwa, tunakupenda sana sisi kama watu wa Roji Radio.
Asanteni, nami pia nawapenda mno tu kupindukia. Asanteni sana, Mungu awalinde.
Na tunashukuru sana kuzungumza na sisi. Tuko hapa Kakamega na mheshimiwa, ukikuja Western, najua sasa uko kazi.
Fanya kakitu.
Ukikuja Western mheshimiwa, tutakutafuta.
Eh.
Nitakuja ndugu zangu, Mungu akipenda, majaliwa nitaja tukutane. Asanteni sana kunipata.
Wacha sisi tumalizie show mheshimiwa, kwa sababu tuko kazi eh?
Asante.
Tutakutafuta baada ya kazi mheshimiwa, hata maji mheshimiwa. Shukran sana. Huyu anaitwa Dano.
Nashukuru basi,
Yes?
nashukuru mno kwa kunifikia pia nyanyi.
Yes, wasikilizaji, anaitwa Dan Oronda mheshimiwa, the incoming Mhesh kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, eneo la Bukhayo North stroke Walati.
Naam. Mm.
Anasema wananchi waende washike kura, wapige, washike wamchague au vipi?
Mm. Anasema kwamba anahakikisha kwamba vijana.